Kitisha sana. Dakika 20 hujatupa faida ya Muhammad tumfuate. Hujatoa. Umepoteza dakika 20 zote. Sasa ukaja ukasema kwa mdomo wako ati Qur'ani 10:102 tumeongeza vitu ambaye hakuna. Hujaonyesha ni nini tumeongeza. Ulikuwa umepewa dakika 20 uonyeshe hiyo. Rudia andiko hiyo.
Inasema katika 10:102 kitabu ni cha Qur'ani.
Soma.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu.
Basi ndio siku za nini?
Siku za adhabu
Wale wanagoja siku ya twende
adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Ndio.
Sema basi ngojeeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Sema Kumbe Mtume Muhammad anasema ako pamoja na wanaongojea.
Wanaongojea.
Ungekuja useme hagoji. Mimi nilijenga hoja, Mtume Muhammad anagoja na wanaogojea. Yesu hagoji, Yesu anagojwa. Sasa ungefundisha ndugu yangu, alafu unakuja unasema ati mimi nimeongelea shetani, sijui Waislamu wana shetani. Sijaongelea hiyo. Nimesoma Qur'ani katika tafsiri ya Mayunga, anasema hivi Muhammad, kila mwanadamu anapozaliwa lazima shetani amuingie, isipokuwa Yesu alienda kumuingia akapata pasia. Hoja yangu nikajenga, kwa nini Muhammad aguzwe na shetani lakini Yesu haguzwi na shetani? Ungetueleza why. Nyinyi katika imani yenu mnasema Muhammad alipasuliwa akatolewa shetani. Ni mimi nasema ama ni vitabu vyenu?
Vitabu zao.
Kwa nini Muhammad aigiwe na shetani mpaka apasuliwe atolewe, lakini Yesu haigiwi na shetani? Hiyo Kinyogori ndio ulifaa utueleze, sio comedy. Muda wa comedy umeisha.
Inasema hivi, Katika tafsiri ya Mayunga ukurasa wake wa 702.
Ndio. Na uharakisha juu ya muda.
Katika vitabu vya hadithi vya sira vya Kisuni wametaja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipasuliwa kutolewa shetani.
ndio ndio Hiyo ni hata Waislamu wanajua hiyo. Hiyo si kitu ya kushinda nikiwaambia. Hiyo wanajua. Sasa hoja yangu nilikuwa nimejenga, kwa nini akaigiwa na shetani na Yesu hakuigiwa shetani? Alafu katika hadithi hoja yangu ilikuwa hivi, Mtume Muhammad anasema Yesu atahukumu kwa uadilifu. Alafu katika maneno yako Kinyogori yana mgongano. Ulitoa 12:47 Yohana, ukasema Yesu anasema mimi simhukumu mtu yoyote. Alafu ukasema Muhammad anasema Yesu atahukumu. Sasa gani tufuate, gani tuache? Soma Biblia uelewe, si ulewe. 5:22 Yohana Injili.
5:22 kitabu ni cha Yohana Injili.
Ndio inasema hao walimu wa Kiislamu tukawa nao mjadala kuanzia saa asubuhi mpaka jioni, hawa nitabatiza. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
5:22 kitabu ni cha Yohana Injili.
Changamka.
Tena Baba hamhukumu mtu yoyote,
Tena Baba hamhukumu mtu yoyote, amempa
bali mwana hukumu yote.
Atampa nani?
Amempa mwana hukumu yote.
Kwa hivyo nani atakaye hukumu?
Yesu Kristo.
Baba amempa mwana hukumu Yote mwana amepewa.
yote.
Lakini andiko aliyotoa Kinyogori, Yesu anasema si hukumu bali neno. Yesu hata hukumu wale ambaye hawajafunja neno, walioenda kinyume na neno, neno hilo litawahukumu siku ya mwisho. Sasa hoja zenu tu dhaifu. Comedy wacheni Waislamu, comedy wacheni, fundisheni watu. Hii ni mikutano ya kidini. Msomaji, akaja akasema hajakataa ya kwamba Yesu atawapa watu uzima wa milele, lakini akasema ni Waisraeli, Kwa mujibu wa Kinyogori, Yesu atawapea Waisraeli uzima wa nini?
mwalimu wa milele, Waisraeli peke yao. Wa milele.
Atawapea Waisraeli uzima wa nini?
Wa milele.
Hiyo Kinyogori hana shida, si ndio?
Ndio.
Nipe Qur'ani tafsiri ya Wahamadia ukurasa wa 16.
Inasema, Qur'ani tafsiri ya Ahmadiyya ukurasa wake wa 16.
Inasemaje? ndio, Soma.
Mtu watu wowote
au wacha wacha Mungu, wacha Mungu
Mungu, wacha Mungu, wanaitwa,
Rudia. Rudia.
Wanaitwa Israeli.
Kumbe Israeli ni watu wote Wacha Mungu wachukue mikono juu.
wacha Mungu.
Hao ni Waisraeli watakaopewa uzima wa milele. Wacha Mungu mkono juu. Si unaona hao watu wamejaa dhambi hao. Wacha Mungu mkono juu. Watu wote wacha Mungu wanaitwaje?
Israeli.
Ni mimi nimesema ama Qur'ani?
Hii ni Qur'ani.
Sasa niulize Biblia sasa. Akasoma 17:9. Yesu anasema siobei ulimwengu, si ndio?
Ndio.
Sasa akasema mimi sishuki chini. Mimi nimesoma 17 mstari wa pili, sikufika 9. Yeye akasoma 9. Sasa na mimi nataka nimsomee 20. Na hukufika 20. Sasa soma 20.
17:20.
Toa soma.
Inasema hivi katika 17:20.
Twende.
Wala si hao tu ninaowaombea.
ninao Si hao tu ninaowaombea.
Lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
ndio katika Kwa hivyo neno la Mungu likihubiriwa, watakaoamini Yesu atafanyaje?
Atawapa uzima.
Yesu atawaombea hata wale ambao wameamini Si lazima uwe Mwisraeli Myahudi.
neno lake.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
2:1 waraka wa kwanza.
Watoto wangu wadogo.
Alafu hapa hakuna nidhamu. Mimi sijawahi kuona walimu hawana nidhamu kama walimu wa Kiislamu. Mtu akiongea wanapiga kelele, mna nidhamu ndugu zangu. Hiyo peke yake inaonyesha hamjiamini. Wacheni kunipigia kelele nikiongea. Mimi nitasikia hata kinyogoli akiniongelesha nikijibu. Soma hiyo.
Watoto wangu wadogo.
Watoto wangu wadogo.
Nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Maliza.
Na kama mtu akitenda dhambi, Tunaye muombezi kwa Baba.
twende. Tunaye muombezi kwa Baba.
Yesu Kristo mwenye haki.
Yesu Kristo mwenye haki.
Ndiyo kipatanishi.
Rudia.
Ndiyo kipatanishi kwa dhambi zetu.
Kwa dhambi zetu.
Wala si kwa dhambi zetu tu.
Rudia.
Wala si kwa dhambi zetu tu.
Rudia.
Wala si kwa dhambi zetu tu.
Bali
kwa dhambi ya dunia yo, kwa dhambi ya ulimwengu wote.
Kwa dhambi ya ulimwengu Wa Kristo.
wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila Mkristo kuja ngumi. Kohoa kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La si raha.
Raha.
Inaeleweka ieleweki?
Umeeleweka.
Muhammad hana chochote cha kufanya tumfuate. Hata mwalimu wa Kiislamu makosa. Dakika 20 hajapata. Msomaji, nisaidie 17 mstari wa 3, mstari wa 2 kitabu cha Yohana, rudia.
mwalimu, Inasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
ndio, ndio Wewe soma vizuri wa Israeli.
Juu ya wote wenye mwili.
Soma vizuri wa Israeli.
Juu ya wote. Acha kwanza niangalie kama Juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa uzima wa milele.
endelee, mandika zinaisha. ndio awape Kumbe tunamfuata Yesu, ana uzima Ana uzima Leteni andiko Muhammad ana uzima wa milele.
wa milele. wa milele.
Kunyesha mvua ya makunguru. Subutu.
Hakuna.
Bwana barakatu. Naam, namshukuru Mwenyezi Mungu katika jioni hii na siku hii ya leo, hususan kwa mada ambayo iliyochaguliwa. Na hii mada kiukweli ndiyo mada muhimu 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 sana, kwa sababu leo Wakristo huwa wanategemea kabisa kwa kupitia njia ya Yesu ndiyo watapata uzima wa milele. Lakini pia na Waislamu wanategemea kwa kupitia kwa Muhammad ndiyo na wao wanapata uzima wa milele. Kwa hiyo ni siku muhimu sana ili na sisi Waislamu tuonyeshe kwa nini tumemng'ang'ania Mtume Muhammad, kuna faida gani duniani, lakini je, atatufikisha kwa Mungu na sie kupata uzima wa milele? Mwalimu wetu wa kwanza amekuja kuthibitisha, kumjibu mwalimu wa Kikristo katika yale aliyoyafundisha. Lakini Ndacha hakuweza kuwashawishi Waislamu kujua kuna umuhimu ukimfuata Yesu unakwenda wapi. Hakufundisha, na ndio maana mpaka sasa hivi hatujashawishika, na hata kama tukifuata tunajua kwamba tunakokwenda sisi ni kuzimu, kwa sababu hajaeleza uzima milele ukoje, tunaingia kwa sampuli gani, nani tutamkuta kule. Hajaeleza chochote. Anachoeleza yeye, anaeleza kwamba Yesu yeye ndo atakayehukumu. Tumekuja kuona hukumu yenyewe Yesu anaifanya duniani. Sasa ni sisi lengo letu tunataka kuelimisha umma kama walimu wa Kiislamu. Hawa ni wanafunzi wetu. Lakini pia Ndacha ameongopa, amesema kwamba sisi hatuna vitabu. Vitabu viko pale vingi tu. Tena tunavyo vitabu vya hadithi, vya Qur'an, tena kila sampuli. Kwa hiyo ache uongo kwamba vitabu hatuna kwa sababu ya kamera. Hapana, vitabu tunavyo na vingi kabisa, tuna shida. Na kitabu chochote sisi tunaweza tukakitumia, hatuna shida, ila makubaliano tulikubaliana wote sisi na Wakristo. Kwa hiyo sitakujifanyia wewe mjanja kukubali vitabu kwenye kamera wakati kule nje tumekubaliana wote tusitumie. Usitubebeshe mzigo wakati wote tuliutengeneza. Lakini pia tunataka kuonyesha Waislamu tunaposema tunamfuata Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ni nani? Mtume Muhammad katumwa na Mungu, kapewa kazi maalum ya kuja kuongoza ulimwengu, kisha watakayemfuata awapeleke moja kwa moja mpaka peponi kwa kutumia muongozo wa kitabu cha Qur'an sura 14 aya ya kwanza Qur'an. Sikiliza vizuri, baadaye usikose maswali ya kuuliza kuhusu ulokuja kulalamika. Wewe unalalamika tu basi. Dacha.
Naam.
14:1 Qur'an inasemaje?
Inasema Alif Lam Ra.
Ndio.
Hiki ni kitabu kilichoteremshwa kwako ili uwatoe watu katika giza uwapeleke katika nuru kwa idhini ya Mola wako.
Hiki ndio ndio Sikiliza, Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho Muhammad kapewa na Mungu. Hii Qur'ani iwe ndio mwongozo wa wanadamu ambao Muhammad kapelekwa awaongoze kwa kutumia kitabu. Muhammad ni mtume, Muhammad mwalimu, kaambiwa kitabu hiki wafate ili kiwaongoze. Endelea.
Naam, uwafikishe katika njia ya ile mwenye kushinda na mwenye kusifiwa, naye ni Mwenyezi Mungu.
Ndio takbir.
Allah.
Kwa hiyo ukiifuata Qur'ani ambayo imefundishwa na Mtume Muhammad itakupeleka kwa yule mwenye nguvu na mwenye kushinda ambaye ndiyo Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwanza uelewe kwamba kitabu cha Waislamu Qur'ani ni mwongozo, ukiushika utakupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Huyu Muhammad mwenyewe ni nani kwetu? Mungu amempa sifa gani? Qur'ani sura 3 ya 164. Unalishwa maandiko tu sasa hivi.
Naam.
364.
364 Al-Karim inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Ehe. Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Hakika Mwenyezi Mungu amewafanyia ihsani kubwa Waislamu alipowaletea mtume miongoni mwao aliyewasomea aya zake na anawatakasa na kuwafundisha kitabu na hikma, na bila shaka kabla ya hapo walikuwa katika upotofu dhahiri.
Ndio. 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 Sawa. Ndio. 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 Ehe. Ndio. Mwenyezi Mungu anasema Muhammad kamleta nikatufanyia ihsani Waislamu. Kumbe Muhammad ni mwalimu, amekuja kutufundisha kitabu na hekima, na ndio maana akasema laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasula min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qabli la fi dalalin mubin. Kwa hiyo Muhammad ni mwalimu, amekuja kutufundisha sisi Uislamu. Na sifa ya Mtume Muhammad alikuwa ni mpole, alikuwa ni laini, ndio maana anapata wafuasi wengi. 369 Qur'an.
Naam, 369
169. Hii faida yake kwanza duniani, alafu huko tunapata nini?
369 Al-Karim inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Unasemaje? 359. 359.
Basi kwa sababu ya rehema itokayo kwa Mwenyezi Mungu
Ndio. Kwa sababu ya rehema itokayo kwa Mwenyezi Mungu.
umekuwa laini kwao ewe Muhammad,
Fabima rahmati minallahi linta lahum. Ehe.
na kama ungekuwa mkali na mwenye moyo mgumu,
Muhammad duniani ungekuwa mkali na moyo wako mgumu, wala ukunta fadhan ghalidhal qalbi. Ehe.
bila shaka wangalikukimbia.
Ndio. Watu wako wangekukimbia, usingepata wafuasi. Muhammad wewe umekuwa mpole, umekuwa rahim. Ndio maana Uislamu kila siku unapata wafuasi wengi kwa kupitia kwa Mtume Muhammad, kwa sababu ni mwalimu aliyetulia. Faida ya kwanza, tunaye mwalimu katufundisha kumjua Mungu na tunaishi kistaarabu, na ndio maana leo tuko hapa tunafundisha Wakristo. Endelea.
Basi
Fa'fu anhum
wasamehe na uwaombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu,
wastaghfiru lahum.
na ushauriane nao katika mambo.
Ndio. Washawiruhum fil amri. Muhammad kabwashauriana nao katika mambo. Huyu ni kiongozi anafaa duniani, ndio maana tunafanikiwa kwa mafanikio makubwa kwa sababu ya ushauri wake. Maliza.
Na ufungapo nia mtegemee Mwenyezi Mungu tu
Na tunapofunga nia basi. Kwa tukitaka jambo lolote hatutegemei chochote, tunategemea kwa la ilaha illa Allah.
illa Allah.
Huyu ni mwalimu. Sasa tukimfuata Mtume Muhammad tutapata nini sasa huko? Ndicho tukapiga kelele.
Tuna kitu kikubwa, hatuwezi sisi tukamfuata Muhammad, tumeacha mambo yetu alafu kule hatuna kitu chochote. Hapana, tumeahidiwa kitu kikubwa. 43:68 Qur'an.
Naam. Inasema enyi waja wangu mlio wazuri.
ndio, Sikiliza, Mungu anasema enyi waja wangu mlio wazuri,
Hamtakuwa na hofu siku hiyo.
Kiyama sisi hatuna hofu, ndio maana tunatamba, hatuna wasiwasi. Wewe acha hujui.
Wala hamtahuzunika.
Hatutokuwa na hofu wala hatutohuzunika.
Waja wangu, waja wangu ambao waliziamini aya zetu, nao walikuwa Waislamu kamili, wataambiwa ingieni bustanini, peponi, nyinyi
Waja wangu, ndio, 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 sisi wanaume
na wake zenu
na wake zetu,
mtafurahishwa humo.
Takbir! Kwa hiyo kumbe sisi uwezo kwenda peponi paradise tunao, ndio maana hatuna wasiwasi.
Allahu akbar.
Tulikuwa tuna shida kukimbia kutoa aya. Kwanza mwalimu Kinyogoli alichofanya, unajua huyu teacher, kwa alichofanya kwanza katandaza miwaya vizuri kabisa, alafu mtu kaja ikawa amempiga shoti. Sasa mimi nimekuja sasa kuja kufanya ushonaji baada ya kufanya operation. Kwa hiyo sisi tuna uhakika kwamba uwezo wa kupata pepo sisi tunayo, lakini nashangaa kuna mtu mwingine kaja hapa akasema sisi wana wa Israeli, na wakaambia wana wa Israeli nyie wote mpo, akasema mpo. Na mimi ngoja niulize, wana wa Israeli mpo? Nyosheni mikono. Wana wa Israeli wanaoiamini Biblia mpo? Biblia inasema uongo? 7:12 Joshua. Nyoshe hivyo hivyo baadaye.
Yoshua
7:12 faster, dakika bado mbili.
7:12 Yoshua.
Inasemaje?
Ndiposa
Ndiposa
wana wa Israeli, wana wa Israeli,
rudia tena. Wana wa Israeli nyosheni mikono tena tuone, msikatae. Na mkiacha kunyosha Waislamu.
Ndiposa wana wa Israeli hawaweza kusimama mbele za adui yao.
Ndio Nyinyi kama mnatufanya sisi ni maadui, bwana, hamwezi kusimama mbele yetu sisi wasomi sana. Tuko kwa Muhammad. Endelea.
Wakawapa visogo adui zao.
Ndio.
Kwa sababu wana wa Israeli
Kwa sababu bwana, sasa nyosheni mkono wana wa Israeli Mmelaaniwa nyinyi.
wamelaaniwa.
Ni mimi au Biblia? Ni mimi au Biblia? Biblia inasema wana wa Israeli mmelaaniwa na nyinyi mmenyosha. Afu nyinyi wana wa Israeli gani mnaishi hapa bila passport, immigration haikuangalieni. Sasa kama nyinyi wana wa Israeli Biblia imesema mmelaaniwa, na waliolaaniwa wanakwenda wapi? Wanakwenda motoni. Sasa tunashangaa Ndacha unafundisha nini wapi? Hivyo Wakristo wote nyinyi hamna mwalimu mpaka Ndacha na kuingizeni chaka. Hebu badilisheni mwalimu mwingine. Bado dakika moja sasa. Msomaji 22:15 Qur'ani.
Ndio.
Aya yangu ya mwisho nikakae. Haraka haraka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa Muhammad ndio tunategemea. Maliza
22
15 haraka.
Anayedhani ya kwamba
Mtu yeyote hapa katika wa Kristo anayedhani ya kwamba ndio ndio,
Mwenyezi Mungu hatomnusuru, hatomsaidia mtume katika dunia na
kama watu wanajua hapa duniani Muhammad hafai kama nyinyi mnavyomkataa Muhammad, msipate tabu wa Kristo.
asipate tabu, Basi na afunge kitanzi juu,
ndio miti ipo, tafuteni kitanzi mwende kwenye miti juu, mjinyonge kama
ajinyonge, hataki kuyaona haya.
Kama mtakuwa unasoma kuona Qur'ani, vitanzi vipo, tafuteni miti mkajinyonge. Takbir! Nadhani wale waliolaaniwa wameelewa vizuri. Salamu alaykum.
Wa alaykum.